Rais Donald Trump atangaza kuwafuta kazi wanajeshi waliobadili jinsia. Rais mteule wa Marekani Donald Trump ameongeza hofu kubwa nchini Marekani kutokana na ripoti ya kwamba anapanga agizo kuu la kuwaondoa wanachama waliobadili jinsia kutoka ndani ya jeshi la Marekani. Rais huyo Donald Trump amesema haya tarehe 25 Novemba ya mwaka 2024 kwa waliobadili jinsia hawataruhusiwa kujiunga na jeshi la Marekani kwa misingi ya kiafya. Hii ina maana ya kwamba watachukuliwa kuwa hawafai kuhudumu katika jeshi la Marekani. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 78 alikuwa ametoa amri sawa na hiyo katika muhula wake wa kwanza kama rais wa Marekani. Alikuwa amewazuia waliobadili jinsia kujiunga na jeshi, lakini akawaruhusu ambao tayari wanahudumu jeshini. Hata hivyo, kulingana na ripoti hiyo, wakati huu waliobadili jinsia wanaohudumu kwa sasa wapo katika hatari ya kufukuzwa. Amri hii ya utendaji inaweza kutumika siku yake ya kwanza kama rais mnamo Januari 20 ya mwaka 2025. Inasemekana kuna takribani watu 15,000 waliobadili jinsia wanaohudumu kikamilifu katika jeshi la Marekani. Wakati Rais Joe Biden alipopiga marufuku kauli ya Trump kwa watu waliobadili jinsia katika jeshi, karibu wafanyakazi 2,200 waligunduliwa na dysphoria ya kijinsia na wafanyakazi wengine kadhaa walitambuliwa kama jinsia tofauti na vile walivyozaliwa. Kwa habari zaidi endelea kufuatilia chaneli hii ya Sanduku la Habari ili uweze kupata habari za hakika na kweli. Usiache kusubscribe, kulike na kushare. Karibu.